Andre Demsky. Sasa unacheki mzee mwenye ako hapa hivi chini ni kijana mdogo sana wa miaka 28. Alafu mwenye ako hapa hivi kando ni wife wake, na of course huyo mwenye amebeba ni mjunia wao wa 1 year, pia anaitwa, sijui jina yake ya kwanza, but hiyo jina yake ingine ni Demsky, amechukua jina ya mzae. So leo ikiwa date 25, Merry Christmas by the way, jana ilikuwa date 24, na huyu mzae anaitwa Andre ametoka kwa mentioning kwa koti. Wife wake saizi vile tunabonga ajui life yake itakuwa aje. But sasa huyu mtu mwenye tunaongelelea hapa hivi asha dedi, na ndio maana huyu mzee alikuwa kwa mentioning. So kuna hii day moja enye Andre na wife wake wameletana juu kama tu vile tu marriages zikuanga tu kawaida kawaida. So unajua ukianza kusikia makelele kama maybe uko kwa keja yako, ukisikia makelele place fracas fracas, utakuwa zile za up. Hii kitu by dakika 10 itakuishaisha, dakika 15. Ai, basi ama neighbor wanasikia 1 hour bado Andre na wife wake wanaletana juu. 2 hours bado yeye na wife wake wanaletana juu. Ai, wakaamua zai, si wakashtua ma authorities sasa, wakapigia makarao. Alafu unajua response speed ya huko hivyo iko juu sana, si kama huku bana unapigia firefighters wanakuja kama achana firefighters wetu tuendelee, au makarao wa huko hivyo wakafika. Kufika wanakuja wanapata huyu wife amebeba huyu mtoi, huyu wife wa Andre hapo hivyo nje ya keja. Sasa makarao sasa ni waanze pang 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 sasa kwa hiyo keja, rada si ufungue. Sasa huko hivyo ndani Andre sasa ni wale majamaa wa I know my rights, sijui nini, you guy mnakuja kunishika, iko wapi warrant yenu, Sasa wako hapo hivyo wame waste time, makarao wakaona huyu msee ni kama atatufungulia. Sasa makarao sasa wakaamua kufanya ile mambo ya GSU, fanya fujo uone. Sasa wakapiga hiyo mlango pa pa pa. Vile alipiga hiyo mlango hivyo ndani, ingia huko hivyo ndani, hiyo sasa ndio kitu iliwashtua. Juu kuna actually mmoja wa authorities anabonga anasema yeye hajipatananga na kesi kama hiyo akiwa kwa job yake. So wakati anaingia huko hivyo ndani anapata wanacheki mtu huyu mwenye amebebwa hapa hivi, huyu wa 1 year, anapata kichwa yake iko kando na mwili iko hii side ingine. So na huyu mzae amekaa tu hapo hivyo chini. Sasa huyu mzae yeye hakufikiria kujimada ama hata kuhepa. So yeye amekaa tu hapo hivyo chini. Sasa si ni ashikwe sasa. Akashikwa, akapelekwa huko hivyo kwa authorities. Wife wake ni amekaa hapo hivyo, yeye hajui rada. Huko hivyo hiyo mtaa yenye anaishi, nimeona wase huko hivyo wameanza kuorganize, inaitwaje? Ile design yenyewe wase wanakuja kutuma kwa condolence, but sasa wase wanakuja wanaweka matoys. Juu sasa unacheki ni mtoi ndio. Kwanza ni mtoi mdogo, hata sidhani kama hata alikuwa ashaanza kutumia matoys. Wanakaa sawa wanaweka hapo hivyo matoys. But sasa nimefuatilia hiyo kesi after jana. Naona huyo sijui ni AG ama nani alikuwa anabonga wa hizo side za California. Anasema lazima wataenda wapime huyu msee akili kwanza ndio wajue kama ni msee kichwa yake iko poa. Juu msee anayeangusha mtoi wake bana ni msee kichwa yake haiko poa. So kwanza waende wampime akili, then sasa juu hii judicial system sometimes siwezi elewa. Well, ni sawa huyu msee atakuwa ndani, but naona next hearing ama ndio next mentioning yake itakuwa mpaka March date 13. Una cheki. Like hizi vitu mbona haziwezi kuwa hazinaona mazara na msee kama ile wakikushika hakuna hii. So unaona kama hii kesi sasa isha prolongiwa kutoka saa hizi mpaka March, tena aende March usikie tena ipelekwe June, uende June. Like see, I wish kungekuwa na way ya kupewa judgment kama sasa vile alienda jana, nenda napigwa miaka zake zote, yani ingie huko hivyo ndani, kama ni kuappeal, as in ana appeal kama already, lakini aidhuru ndaangalia hiyo March vile hiyo kesi itaenda.